Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, basi karibu tuanze kipindi hiki kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tuongozwe na sehemu ya maandiko matakatifu, kitabu cha Yoshua bin Sira sura 47 aya 9 mpaka aya ya 10. Kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 47 aya ya 9 hadi ya 10. Sehemu hii inamzungumzia Daudi. Daudi akaweka waimbaji mbele ya madhabahu ili watoe sauti tamu katika kuimba kwao. Akauongeza uzuri wa sikukuu, akaziratibisha nyakati katika ukamilifu, pindi walipolihimidi jina takatifu la Bwana. Hata patakatifu pakavuma sauti tokea asubuhi na mapema. Bikira Maria, kikao cha hekima, utuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Basi tumekuwa na kipindi au muda mrefu tukiendelea kufundishana juu ya uimbaji wa kiliturujia katika maisha yetu sisi wa Kristo, na tumeona kwamba uimbaji unaenda bega kwa bega kabisa na maadhimisho, hauwezi kuacha kwa namna yeyote, na hii ni kutokana na mapokeo ambayo tumeyapokea, mambo ambayo tumerithishwa juu ya uimbaji. Kwa hiyo katika urithishwaji huu unatusaidia sasa sisi kuendelea kuona nafasi ya uimbaji ndani ya adhimisho la kiliturujia. Tuliona uimbaji ni nini, historia ya uimbaji, uimbaji katika maandiko matakatifu, lakini pia tukaona tuimbeje na nyimbo zinazotakiwa kuchaguliwa ni zipi, na tukaendelea kusisitiza kwamba basi tuwe makini katika kupanga nyimbo zetu ili ziendane na tukio linalohitajika ndani ya misa takatifu na maadhimisho mengine ya sakramenti. Kumbe la kwanza sasa ambalo leo ninapenda kulizungumzia, ni vizuri tukajua, kwa sababu hiyo ndio kwangu nimeona labda ni changamoto, kwamba hivi katika adhimisho la kiliturujia tunapoimba tunamwimbia nani? Je, tunamwimbia labda kama anaadhimisha adhimisho la kiliturujia askofu au ni padri, au kama ni adhimisho la kiliturujia bila padri kigangoni Dominika anayoongoza katekista bila padri, je, ni katekista au ni nani ambaye tunamwimbia? Kwa hiyo kutoka hapo sasa tunaongozwa na maneno au na fundisho lifuatalo kutoka uratibu mkuu wa misale ya Kiroma namba 39. Nitaomba nisome paragrafu yote nzima ya hii namba, na inatueleza kama ifuatavyo: Waamini wa Kristo wanaokusanyika wakiutazamia ujio wa Bwana wanashauriwa na mtume waimbe pamoja zaburi na nyimbo za rohoni. Kwa hiyo unaona hapa Wakristo wanaokusanyika wakiutazamia ujio wa Bwana. Kumbe katika kila adhimisho la kiliturujia linatukumbusha juu ya kile ambacho tunakitamani, maisha ya uzima wa milele. Na ndiyo maana kwenye kanuni ya imani au na sadiki, tunapoungama kwenye adhimisho la misa siku ya Dominika au siku ya sherehe, tunapokiri ile kanuni ya imani pale mwishoni, ile article ya mwisho au sentensi ya mwisho tunayoiamini, nasema kwamba nangojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Kwa hiyo kumbe lengo la tangu kusema kwamba nasadiki kwa Mungu mmoja na yote yanayofuatana hapo, kwa kweli yana lengo moja tu, uzima wa milele.
Uzima wa milele. Na ndio maana katika kila adhimisho tunapoenda kuadhimisha misa takatifu, ndani yake tunaadhimisha sakramenti mbalimbali au visakramenti mbalimbali. Maana yake ni kwamba lengo letu tunamuomba Mungu atuimarishe katika maisha ya sasa, tuendelee vizuri, tukiyakumbuka hayo mafumbo yetu, tukiyaishi, tukiyashuhudia na kuyafundisha. Lakini haya yote mwisho wa siku yatusaidie kupata uzima wa milele, yatubadilishe katika kumwelekea Mungu. Kwa hiyo kutokana na sentensi hii kwamba waamini wa Kristo wanaokusanyika wakiutazamia ujio wa Bwana wanashauriwa na mtume waimbe pamoja zaburi na nyimbo za rohoni. Sasa kumbe, kwa jawabu hili sasa na kwa sehemu hii ya maandiko ambayo nimeisoma hapa, alivyofanya Daudi kwa kuweka waimbaji madhabahuni, maana yake anasema pindi walipomuhimidi jina takatifu la Bwana, hata patakatifu pakavuma sauti tokea asubuhi na mapema. Maana yake tunamwimbia Mungu. Huyu Mungu tunamwimbia kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo katika huo umoja wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tukitambua kwamba ninapoenda katika adhimisho la misa takatifu, uimbaji wangu ulenge kumtukuza Mungu, uimbaji wangu ulenge kumsifu Mungu, uimbaji wangu ulenge kusema kwamba Mungu, ninakuimbia wewe, ninakutukuza wewe, ili mimi niweze kutakatifuzwa, na kwa njia ya kutakatifuzwa niendelee kubaki na muunganiko na wewe, na katika muunganiko huo unisaidie kwa ajili ya kuupata uzima wa milele. Kwa hiyo hilo ndiyo lengo la kwanza la uimbaji, kwamba tunamwimbia huyu Mungu, tunamsifu, kwa sababu daima kati ya mkubwa na mdogo kikawaida mkubwa mdogo anaimba akisifu akimtukuza yule aliye mkubwa wake. Hasa tukiangalia katika maisha ya kijamii, wale watawala wetu wanapokuja kututembelea, tunaona namna ambavyo tunaimba, tunaandaa nyimbo, matukio mbalimbali. Mkubwa wetu anapofika tunamsifu, tunamtukuza. Unaona kabisa kwamba yani tunafurahi. Hatuoni kwamba sisi ni watumwa labda kwake, hatuoni kwamba labda sisi ni watu tusio na maana, tunajizalilisha mbele yake. Hapana, yani tunaona ni kitu cha kawaida, kwa sababu ndio tumekipokea hivyo na tunakuwa hivyo na kinaendelea hivyo na tunakirithisha kwa namna hiyo, na ndio maana hatuoni shida, hatuoni aibu na wala hatulegei, kwa sababu ndivyo inavyotakiwa kuwa. Tumepokea enzi na enzi, miaka na miaka, karne na karne, siku na siku. Kwa hiyo tukitambua kwamba tunamwimbia Mungu, sasa linafuata swala la pili ambalo katika yote ambayo tumeshayaeleza ni swala la maandalizi katika kushiriki adhimisho la kiliturujia kupitia uimbaji. Maandalizi katika kushiriki adhimisho la kiliturujia kupitia uimbaji. Sasa tuna maandalizi ya namna mbili katika adhimisho la kiliturujia: maandalizi ya kimwili na maandalizi ya kiroho. Mimi ambaye kwa sehemu ya kwanza nipo katika kikundi cha uimbaji, mwanakwaya, maana yake maandalizi yangu ya kwanza nijue kabisa kwamba kama ambavyo tumeshasema kwa nini tunaimba na tunamwimbia nani, maana yake maandalizi yangu ya kwanza yanapaswa kunielekeza kwamba hivi ni nani namwimbia? Mungu. Alafu swali la pili litakalokuja, huyu Mungu ni nini? Kwa hiyo tutaenda katika Injili ya Yohane sura ya 4 aya 22 mpaka 24 kwamba wote watakaomwabudu Mungu watamwabudu katika roho na kweli. Maana yake, na ndio maana sasa kauli mbiu au salamu ya kikundi cha uimbaji ambacho katika jina la jumla tunasema UKWAKATA, maana yake tunasema kwamba tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Sasa unapozungumza katika roho na kweli, hiyo salamu inatutaka tujue kwamba nani anayetufanya tumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Anayetufanya tumwabudu Mungu katika roho na kweli ni Yesu Kristo. Kwamba huyu ndiye tunapomwabudu Mungu kupitia yeye, Mungu anaridhika nasi, Mungu anapendezwa nasi, Mungu anafurahi. Yaani mimi kama mimi siwezi kumwabudu Mungu mimi kama mimi. Ninamwabudu Mungu kwa nguvu ya Mungu mwenyewe ambaye tumefundishwa hivyo na tumeelekezwa hivyo, na kwamba ili kupata baraka, kupata neema na kumfikia Mungu Baba katika Roho Mtakatifu tunahitaji kumwabudu kupitia Yesu Kristo. Na ndio maana katika adhimisho la kiliturujia sala zetu zote tunazosali utaona kabisa zinaishia tunaomba hayo kwa njia. Maana yake Kristo ni mpatanishi, Kristo ni muunganishi. Kwa hiyo ninapaswa kuona kwamba ni kwa namna gani sasa hii hatua ya pili ambayo nimeisema maandalizi ya kiroho yanapaswa kuwa ni ya kwanza. Kwa nini? Kwa sababu lengo la kuimba linanifanya nimtazamie Bwana. Kumtazamia Bwana manake ni kumngojea kwamba kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa atakayokuja Bwana. Sasa kama lengo tunamtazamia Bwana katika kuimba tukimsifu na kumtukuza na kujiweka chini yake na kujikabidhi kabisa, maana yake mimi cha kwanza kabisa ambacho ninachotaka kukiwekea nguvu, kutumia muda wangu mwingi, ni kujiandaa kiroho, kwa sababu ninamwimbia Mungu kupitia Yesu Kristo. Kama ninamwimbia Mungu kupitia Yesu Kristo, na misa ni moja ya sakramenti ambayo yenyewe ni sakramenti ya sakramenti, maana yake mimi ni lazima nijiweke vizuri katika kupokea masakramenti. Na tunajua ndani ya adhimisho la misa takatifu tunalisikia neno linafafanuliwa kwetu, na baadaye utimilifu wa hilo neno ambalo limetugusa, limechoma mioyo yetu, upo katika Ekaristi Takatifu, na ndiyo kilele cha maisha yetu sisi wa Kristo. Sasa maandalizi ya kwanza yawe ya kiroho, ambalo ni la msingi mno. Na kama nikijiandaa hivyo kiroho na nikaelewa kwamba ninajiandaa kwa ajili ya Mungu, maana yake nitakuwa mnyenyekevu sana, nitakuwa mpole sana, nitakuwa mtiifu sana, nitakuwa msikivu sana, nitakuwa mfataji wa mwongozo ambao ninapewa. Kwa hiyo hili ni la kwanza katika maandalizi. La pili sasa katika maandalizi ni namna sasa ya kufata hizo taratibu za uimbaji, kwamba napaswa kuimba nyimbo gani, niimbeje au tuimbeje, ishara mbalimbali zinazotakiwa katika adhimisho la kiliturujia ambazo zinaonekana. Tunaposema maandalizi ya kimwili, tunazungumzia yale yanayoonekana kwa nje kupitia mwili. Atakayepiga kinanda apigeje kinanda, ajiandaaje, nyimbo ambazo tunazofundishana sasa, au walimu wanapowafundisha wale wanakwaya wenzao wanaofundisha namna gani, umeona? Kwa hiyo hizo nyimbo zinaandaliwaje? Lakini hapo hapo namna zetu sasa za kufuata taratibu nzima zile za kiliturujia, kama ni muda wa kusimama, kama ni muda wa kukaa, kama ni muda wa kupiga magoti, unaona hizi zote ni namna gani tunazifuata? Ule utulivu unaotakiwa ndani ya liturujia inakuwaje? Sasa ukiona sasa katika yote haya unaona kabisa kwamba kumbe nikijiandaa vizuri na nikafuata hizo taratibu, kwa kweli hapo nitamaliza adhimisho la kiliturujia nikiwa katika utukufu wa Bwana, nikiwa katika utakaso ambao Bwana amenipatia, nikiwa katika neema, nikiwa katika baraka, kwa sababu ninakuwa nimetimiza yale malengo yanayohitajika, na hapo ndipo utiifu utaonekana, unyenyekevu utaonekana, kwa sababu yeyote aliye mtume anapaswa kuwa mtiifu, kwa sababu wewe mtume unatumwa kufanya kile ambacho sio chako, unafanya cha mwingine. Nitaomba nisome hapa katika Injili ya Luka sura ya 12 kuanzia aya 41 mpaka 48 ili tuweze kupata uzuri huu wa hiki ambacho ninachokisema, hasa sisi ambao tunaomwimbia Bwana, kwa sababu sisi tunakuwa ni wafuasi, na tunapokuwa wafuasi maana yake tunafata yale ambaye ya yule Tunayemfuata anayataka na sio yale tunayoyataka sisi. Kwa hiyo tukianzia aya 41, baada ya Bwana wetu Yesu Kristo kuwa ameeleza juu ya kujiweka tayari na maana ya mtumishi, nasoma sura hii ya 12 41 mpaka 48. Petro akamwambia, Bwana, mithali hii umetuambia sisi tu au watu wote pia? Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu, wakili mwaminifu mwenye busara, ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote, awape watu posho kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Kwa hiyo mimi ni mtumishi, ni mtumishi wa Bwana. Kweli nawaambia, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule au mtumishi yule akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia kuja, akaanza kuwapiga wajoli wake wanaume na wanawake, akila na kunywa na kulewa, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumwekea fungo lake pamoja na wasioamini. Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. Na yule asiyejua naye amefanya yanayo yastahilio mapigo, atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa vingi, kwake huyo vitatakwa vingi, naye waliyemwekea amana vitu vingi, kwake huyo watataka na zaidi. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kwa hiyo unaona Bwana wetu Yesu Kristo anazungumzia nafasi ya mtumishi, na sisi tukikumbuka kwamba ni watumishi wa Bwana kwa kuumbwa na kwa ubatizo. Tumekabidhiwa amana, amana ya uzima wa milele, kuilinda, kuitunza. Sehemu ya kwanza kanisa zima na wajibu wa viongozi wetu, lakini kwa sehemu ya pili kwa ubatizo, mimi nakuwa pia ni mtumishi ambaye ninalinda mali. Ni kama vile nipo katika familia. Ulinzi wa mali na vitu vyote na usalama wa maisha ya familia kwa sehemu ya kwanza upo kwa wazazi, baba na mama. Lakini kwa sehemu ya pili sasa ni wote tunashiriki, kwa sababu ni wanafamilia, na mali na vitu vyote na amana zote zilizomo mle zinatuhusu sisi. Na kama zinatuhusu sisi, maana yake tunapaswa kuzilinda kwa sababu tunazitumia kwa faida yetu sisi. Kwa hiyo mtumishi huyu anapaswa kuwa mtiifu, mnyenyekevu, msikivu, anayepokea maonyo na anayerekebishika. Asifanye vitu ambavyo anataka yeye. Kwa njia hiyo uimbaji utakuwa na maana. Sasa hiyo ni sehemu ya pili, kwamba maandalizi yaweje, ajiandae kadiri ya taratibu na afate taratibu zote ambazo zinatakiwa. Sehemu ya tatu ambayo sasa tunapoelekea kufunga kipindi hiki cha mada hii ya uimbaji wa kiliturujia ni kwamba tuna changamoto nyingi, mpendwa msikilizaji na mtazamaji. Na changamoto hizi kama nilivyosema katika vipindi vilivyopita, inawezekana ikawa upande wetu viongozi tunaosimamia sasa mambo haya, lakini kwa sehemu ya pili pia upande wa pili wa hawa ambao wanaoimba. Kwa upande wetu sisi, kinachoweza kukosekana kabisa, cha kwanza kinachotakiwa, kama ilivyo, hauwezi kuingia katika kundi lolote bila kuwa na maelezo msingi na maandalizi msingi. Ni lazima uingizwe katika lile kundi. Lakini unapoingizwa katika lile kundi au katika jumuiya fulani, kuna maandalizi, kuna taratibu zake. Hauwezi tu ukasema unaingia kundi fulani la vijana au kundi fulani katika jumuiya fulani bila kupewa utaratibu, mafundisho na maandalizi ili uweze kuingia katika lile kundi. Kwa kumbe kila kundi lina utaratibu. Na utaratibu huu wa jumla unatutaka sasa sisi wachungaji tuwasaidie hawa wenzetu kuelewa kwamba kwa nini anaimba na uimbaji uweje, kama ambavyo tayari nimekwisha sema, namna ya kuimba na nyimbo zinazopaswa kuimba ziweje na ziimbweje. Sasa huyu mtu akishafundishwa akaelewa Maana yake kunakuwa kuna shida, na pale ambapo anapopata ukinzani inamsaidia sasa yeye mwenyewe kuona kwamba hapa napaswa kujirekebisha, hapa napaswa kufanya hivi. Lakini sehemu ya pili ambayo inakuwa ni changamoto ni pale ambapo kikundi sasa cha uimbaji ambacho kimesasajiliwa rasmi, ni kikundi cha uimbaji, ni wanakwaya sasa wanaanza kutekeleza majukumu yao. Kuna msemo unaosema kwamba mazoea hujenga tabia, ambayo inaweza ikawa tabia nzuri au tabia mbaya. Na kuna msemo mwingine unasema hasidi haachi asili, na kwamba mtoto aliyelelewa vibaya basi huyo hupata hasara ya maisha. Sasa katika muktadha na mazingira kama hayo, tunapofika katika uimbaji tunakutana na watu mbalimbali. Katika jamii tuna watu mbalimbali na katika kundi daima, na ndio maana ukitaka kujiuliza hivi, kwa nini kundi linaweza likaanza, watu wakaanzisha kikundi kikaenda, lakini baadaye unaanza kusikia umeingia makwazo, umeingia mtafaruku, kile kikundi kinagawanyika, na kikishagawanyika basi unakuta kunakuwa kuna shida kubwa, watu hawapendani, wanatukanana, wanachukiana. Kwa hiyo kutokana na nini? Na malezi, mtazamo, lakini pia na ushawishi wa shetani. Kuna watu ambao tunakubaliwa kushawishiwa na shetani, na hivyo tukajikuta kwamba tunaweza tukafanya fujo, tukagoma, basi tukajikuta tutaki kufuata utaratibu. Tunapozungumzia vikundi vya uimbaji, hizi kwaya zetu katika kanisa Katoliki, tumepitia changamoto nyingi. Changamoto nyingi na ambazo pia tunaendelea kuzipitia. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba mpaka hatua hii kwa bidii kubwa tuliyoifanya, basi asilimia kubwa wapo wanaoendelea kujielewa, lakini basi bado ambao kwa kweli hawajielewi, yani kwa nini anaimba. Kuna wale ambao, ndio maana nikasema maandalizi yetu yanapaswa kuwa ya kiroho na ya kimwili, kwamba ya kiroho ndio hayo yanayotutakasa roho zetu ili katika lile tunalolifanya lituletee baraka, na ya kimwili ndio yale maandalizi mazima na taratibu zote zile za kufata katika uimbaji tunapomwimbia Mwenyezi Mungu. Sasa kuna ile kujisahau, tunashindwa kutofautiana au kutofautisha kwamba mimi ninapoimba siimbi kama grupu fulani la Waswezi, siimbi kama grupu fulani la wasanii, nyimbo hizi za wasanii kizazi kipya au nyimbo zozote zile. Mimi ninapoimba ni tofauti kabisa, yani tusijilinganishe kabisa na kikundi chochote. Wewe mwimbaji katika adhimisho la kiliturujia uko tofauti, una tofauti kubwa mno, tena ya mbali mno na wasanii, yani tofauti kabisa, kwa sababu wewe pale upo kwa ajili ya Bwana. Yule pale anaimba yupo kwa ajili ya yani ile kwake ni ajira, ni masilahi kwake. Cha kwanza anachoangalia atafanyaje ili aweze kupata pesa, aimbeje vizuri ili apate pesa. Lakini wewe haufanyi hivyo, ile kwako sio ajira, kwako ni utume. Ndio maana ukwakata tunaita ni utume wa kwaya, uinjilishaji kwa njia ya kwaya. Unamwinjilisha nani? Haujiinjilishi wewe, unamwinjilisha Bwana wetu Yesu Kristo. Wewe unambeba Kristo kwa njia ya nyimbo, unampeleka kwa watu Kristo kwa njia ya nyimbo, unamleta Kristo kwa watu kwa njia ya nyimbo. Kwa hiyo haujitafuti wewe wala haumtafuti mtu mwingine, ila unamtafuta Kristo. Ndio maana Kristo alisema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtapewa. Kwa nini? Kwa ziada. Injili ya Mathayo hiyo sura ya 6 aya ya 33. Kwa hiyo lazima hilo nilitofauti. Tusipolitofautisha hilo, ndio maana sasa tutafikiri kwamba yani sisi tuna hatimiliki ya kwaya, na ndio maana kumekuwa sehemu nyingine kuna shida. Wanakwaya wameshafundishwa na wanajua kabisa kwamba mali zote zinazotokana na uinjilishaji wa kwaya, kumbeba Kristo kwa watu kwa njia ya nyimbo, ni za kanisa, sio za kwaya. Kwa maana hii kwamba sisi tumenunua kinanda hiki, kinanda mmekikinunua kwa sababu nyinyi mna utume huo wa uinjilishaji kwa njia ya nyimbo. Kwa hiyo hamwezi kusema mnaweza mkakitumia mnavyotaka nyinyi, hapana. Sasa ukishaondoa kwamba kumbe katika uimbaji sina hatimiliki, mwenye hatimiliki ni kanisa ambaye ndiye anayeniongoza mimi, anayenifundisha mimi na kunielekeza namna ambayo sasa itakayonisaidia kuupata uzima wa milele. Kwa hiyo miongozo yote ipo kwa ajili ya kuupata uzima wa milele. Hili naomba liingie kichwani. Tusipolielewa hili, ndio maana sasa hizi changamoto ambazo naziweka mbele zinatusumbua kwa sababu hatujaelewa wakati mwingine baadhi yetu kwamba hivi namwimbia Mungu au najiimbia mimi? Niko kwa ajili ya kuonekana tu mbele ya watu Kama tu ambaye msanii tu amekuja amekaa stejini kule aonekane au la. Sasa tukifanya hivyo kwa kweli ni kupoteza muda. Alafu pia tutofautiane na kasuku, kwa sababu kasuku unaweza ukamfundisha nyimbo akajua kuimba na ukamweka benchi la mbele pale akaimba, Bwana amejaa utukufu na enzi, linaimba linaiga vizuri kweli, lakini halielewi linafanya, yani liko mbele ya nani, linamwimbia nani na kwa ajili ya nini, na mwisho wa siku uimbaji unipeleke wapi? Kwa hiyo sasa tukifanana na huyo, kwa kweli tunapoteza muda tu. Ni kupoteza muda, na kupoteza muda huo unatufanya sasa wakati mwingine tuje tuingie katika laana kubwa zaidi, laana kubwa zaidi. Kwa hiyo hilo ni vizuri kwamba kwaya sisi hatuimiliki, sisi ni watumishi, na unapokuwa mtumishi wewe hauna mamlaka yako mwenyewe. Mtumishi gani ambaye ana mamlaka yake mwenyewe? Kuna mtumishi anayejihamisha, kuna mtumishi anayeamua kufanya kazi kadiri anavyotaka mwenyewe, kuna mtumishi ambaye anajiwekea taratibu zake. Angalia unapoajiriwa, unapoajiriwa unafuata taratibu za mwajiri. Sasa kama wewe unajifanya kichwa ngumu, umeajiriwa alafu weka taratibu zako sasa. Kama utaendelea kuwepo katika hiyo taasisi au hiyo jumuiya ambayo wewe upo, weka taratibu zako uone. Sasa inafika mahali changamoto inayosema kwamba tuna hati miliki, kwamba na hatupaswi kuweka taratibu zetu, bali kufuata miongozo na taratibu zilizopo. Wewe unatumia hicho kipaji cha alichokupatia Mungu kwa ajili ya kumtukuza Mungu na kuwasaidia wengine kumtukuza Mungu, lakini kile kipaji hakikupaswi kukufanya sasa wewe yani ujenge kuona kwamba mimi naweza nikafanya ninavyotaka kwa kipaji hiki. Hapana, tukumbuke ile Injili ya Mathayo. Naomba nisome, tusiandikie wino wakati tusiandikie mate wakati wino upo hapa. Katika Injili ya Mathayo sura ya 25 aya ya 14 mpaka 30, lakini basi nitasoma yale maeneo ambayo ya mwisho kabisa ambayo yanaeleza wale watu watatu waliopewa talanta, moja talanta 5, mwingine 2, mwingine 1. Sasa hapa mwishoni kuanzia hii sura ya 25 kuanzia aya ya 19 na kuendelea, kwamba baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na uaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wao. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na uaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Huyu aliamua kufanya anavyotaka yeye, kwa tafsiri yake mbovu juu ya bwana wake, kwa mtazamo wake mbovu juu ya bwana wake. Lakini hawa wawili walitumia talanta zao vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi kama Mkristo pia katika yale mengine yote nitakayokuwa nimefanya na nitakayohukumiwa, lakini pia kama ni mwanakikundi cha uimbaji na kama ni kiongozi katika kikundi cha uimbaji, nitaulizwa kwamba nilikupa talanta ya kuimba, uliitumiaje? Uliitumia katika kufuata maelekezo yale ambayo mimi nimekupa kupitia kanisa ili ujaliwe kupata talanta zaidi ambao ni uzima wa milele au namna gani? Kwa hiyo hilo la kwanza kwamba hatuna hati miliki, hilo ni vizuri tukielewa. Mali ni kweli ni kwamba kwaya hii ina 1 2 3 4 5, lakini hizi zote hizi ni za kanisa, sio zenu nyie. Na pili sasa, kutokutumia kikundi cha kwaya kwa kujinufaisha sisi. Utakuta Kwaya ni kweli tunatumia njia ya uinjilishaji kwamba tuna rekodi nyimbo, tunafanya shooting video, tunafanya nani huko, basi tunauza hizo kanda, au si kama ni kwenye YouTube tunaonekana, tunauza sura, tunafurahi. Sasa ukitaka uone tofauti ya maandalizi, ndio utajua kwamba hawa watu wanafanya kwa ajili yao na kwa ajili ya kuonekana kwenye video YouTube, au wanafanya kwa ajili ya kweli kumtukuza Mungu. Angalia wanakwaya hawa wakiwa tu katika hali ya kawaida kwamba wanafanya mazoezi ya nyimbo kwa ajili ya Dominika au sikukuu. Angalia mahudhurio, angalia ile bidii hata ya walimu ambao wanaofundisha. Angalia tunasema frequent ni kwa mara ngapi wanafanya mazoezi hayo. Na angalia wakati mwingine wanapoingia kanisani, wanavyoimba. Angalia ule uimbaji, ulinganishe ule uimbaji. Wakati mwingine kukosea kosea, na wakati mwingine mtu anapokosea unashangaa tena vigelegele ndio vinapigwa. Yaani ni akili ya ajabu kwamba ukikosea ndio kigelegele kinapigwa, ila ukiimba vizuri kigelegele hakipigwi. Sasa katika muktadha huo samahani, katika muktadha huo inaonekana kabisa hapa, angalia sasa ile nguvu inayowekwa kwenye kurekodi, kuingiza wimbo online na nini uonekane na mimi nionekane fulani ameimba au kwaya fulani tumeimba. Yaani watu wako lazi kukesha, wako lazi kutumia nguvu hata kuomba ruhusa kazini. Lakini huyo huyo inawezekana Jumapili kabisa ni mwanakwaya akaacha kuja siku ya adhimisho, akasingizia alikuwa na jukumu fulani au alikuwa anafanya nini. Sasa ukipima, kwa sababu wanasema hivi, ukitaka kujua kwamba huyu mtu moyo wake umelalia wapi na ana maelekeo gani, angalia anaweka nguvu wapi. Sasa ile nguvu anayoiweka katika mazingira hayo ndio utaona kwamba huyu bado yuko wa namna hii, na unaweza ukamtafsiri huyu mtu ni wa namna hii. Sasa katika muktadha huo ndio maana sasa lazima nikasema hapa tuwe makini kwa hii sehemu hii, hoja ya pili kwamba tusigeuze kwaya kuwa sehemu ya biashara, uimbaji wetu kuwa sehemu ya biashara. Tunatenda dhambi, na hiyo dhambi maana yake tunatumia nafasi ya kidini kujichumia mali zetu wenyewe, kitu ambacho ni kibaya. Lakini tutumie huyu uinjilishaji vizuri na kwa lengo hilo, na tuone mabadiliko hayo kwamba uinjilishaji ufanyike ndio, na ulete mafao kati yetu sisi ya kiroho na ya kimwili, na yasaidie kuendeleza kweli uinjilishaji kwa watu. Lakini isiwe tu kwamba tu kama yule mama, kuna wimbo fulani hivi na wa Samu, aliimba Samu wa ukweli. Mama yake alipoimba kwamba yuko kijijini huko na nini, bora nirudi kijijini, sijui nikale nini basi na kadhalika. Mama yake alivyomuona kwenye TV akasema, mwanangu Sam jamani ameonekana kwenye TV. Sasa sisi hatuko kwa ajili ya kuonekana kwenye TV jamani. Yaani kuonekana kwenye TV ni uinjilishaji, uwe uinjilishaji na usiwe tu basi tulikuwepo sijui na nini na kadhalika na kadhalika. Tuliona hilo la pili juu ya kwamba tusitumie uimbaji kama sehemu ya biashara, itusaidie na isaidie kweli kwa sisi wenyewe na kwa wale wengine wote ambao wanaosikiliza, basi wapate kweli huo uinjilishaji unaobadili roho zao, kwa sababu mwisho wa siku wamjue Kristo, wamuishi Kristo, wamfundishe Kristo na wamshuhudie. Sasa la tatu katika hii sehemu ya tatu ambayo nimesema changamoto ni kutokufuata miongozo iliyowekwa na kanisa. Kuna wale ambao sisi wote kikawaida, kama ambavyo nilivyosema, kwenye familia wote sisi ni walinzi wa mali za familia, sio tu baba na mama ndiye mlinzi wa familia, ila kuna kikundi maalumu kitakachokuwa kinasimamia hiyo miongozo. Kwa hiyo kumbe, kama mimi ni kikundi fulani nimeamua kuwa mwana kikundi fulani, maana yake mimi ndiye ninayepaswa kuwa wa kwanza katika kikundi hicho kujua nini yale yanayo mapaswa yangu kama mwanakwaya, mapaswa yangu kama mwimbaji, lakini namna ambavyo sasa ninavyoshiriki na Wakristo wengine katika uimbaji. Sasa kuna miongozo. Tumekuwa na changamoto kwa mfano baada ya kutoka katiba. Naomba nizungumzie katiba ya Baraza la Maaskofu la Tanzania juu ya UKWAKATA. Imeeleza vizuri taratibu zote zile ambazo kwaya inapaswa kuzijua na kuzifanya. Lakini ukijaribu kusema, yani kwa mfano kama sasa hivi sasa tukaita kwaya zote Katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ni kanisa la Tanzania, kuna baadhi ya kwaya viongozi wao tu wenyewe hawana katiba. Yaani hawana katiba kabisa ya kwaya. Na kuna wengine ambao walidiriki kabisa kusema hii katiba hii ni ya kipumbavu. Na wengine tunawajua kwa majina, basi tumeshawaonya. Sasa mimi najiuliza hivi mimi kweli ni mwanakwaya? Kwanza kabla ya kuwa mwanakwaya, kitu ambacho nilichokisisitiza mwanzoni, kumbuka kwamba wewe ni Mkristo. Yaani tukisahau kwamba mimi ni Mkristo, yaani nikisahau kwamba mimi ni Mkristo na kuimba kwaya ni sehemu tu ya kuchachusha maisha yangu ya Ukristo. Uimbaji ni sehemu tu ya kuchachusha maisha yangu ya Kikristo. Kwa kweli nitakuwa napoteza muda kama ambavyo nimesema. Kumbe kabla, mfano mimi ni padri, kabla ya kuwa padri mimi ni Mkristo. Upadri hauko juu ya Ukristo. Upadri hauko juu ya Ukristo. Kwa sababu Kristo ndiyo mama, ndiye anayebeba hayo maisha yote ya sakramenti. Kumbe sasa upadri ni namna ya kufanya Ukristo uendelee kuwepo kwa njia ya kuzaa kupitia sakramenti. Sasa anayezifanya sakramenti ziwepo na ziendelee kuwepo na watu wazipokee na wazipokee, waziishi, ni huyu padri kwa nafasi ya kwanza katika kanisa, kadiri Kristo alivyolikabidhi kanisa lake. Sasa mimi maana yake nikishaelewa hivyo, kumbe muongozo wowote ule unaowekwa mbele yangu ambao una manufaa yangu kiroho na kimwili katika maisha yangu ya kila siku kama muamini, ninapaswa kuupokea. Lakini kutokana na vipengele mbalimbali nimeshazunguka mimi binafsi mwenyewe kufanya semina na wanakwaya, wakati wengine mafungo, unaona changamoto nyingi zilizopo. Ndio ile sasa inafika mahali yani ninafikiri kwaya ninaimiliki. Yani mimi ninaweza kuimba ninavyotaka, ninaweza kufanya ninavyotaka. Unaona? Sasa tukifikiri kwamba tunapata baraka, kumbe hatupati baraka. Yaani huo ndio ule padi mmoja nauita ni uabudu sanamu. Unaweza ukawa na msalaba, lakini msalaba huu ambao wewe unasema unauamini na kuheshimu, kumbe ukajikuta kwamba badala ya kufuata usahihi wa kuishi juu ya huo msalaba ulionao, ukajikuta wewe ni mwabudu sanamu kupitia hiyo huo huo msalaba ambao ni ishara ya Kikristo. Kwa hiyo katiba ile imewekwa wazi, lakini ukifanya sensa ya kwaya ngapi zina katiba, pamoja na kusisitiza na kufundisha na kuelekeza, utashangaa. Ndio unajiuliza huyu mtu anajiongozaje? Lakini la pili ni hii miongozo ambayo tumeshaisema kwamba katika kuimba utaratibu ule ufuatwe. Wimbo wa mwanzo kama nilivyoeleza unapaswa kuwa wimbo gani unaoeleza tukio la siku. Wimbo wa katikati uwe ule ule ambao uliopo pale na maneno yake yaimbwe, na ndio maana tukasisitiza na nimeeleza vizuri kwamba kile kiitikio kiimbwe vile kilivyo. Lakini unakuta mtu anakinyambua kile kiitikizano na kile, unamuuliza kwa nini umefanya hivi, anabaki tu anatoa tu macho, mwingine anashangaa. Au unazunguka maeneo mengi unakuta mtu alivyotunga muziki ametunga sivyo, kayaondoa baadhi ya maneno. Sasa unasema Mungu wangu, kwa nini mnaenda kinyume, unalibadili neno la Mungu? Wewe una mamlaka gani kuweza kulibadili neno la Mungu? Neno la Mungu linasema waufumbua mkono wako. Sasa afu wewe unasema waufumbua mkono wako, e Bwana, wewe Bwana, wewe Bwana, nawe unaongeza maneno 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 hapa. Sasa ya nini haya? Neno la Mungu limesema hivi, libaki hivyo. Kiitikio kinasema hivi, kibaki hivi. Na kwa hiyo ukifanya hivyo, kwanza wewe mwenyewe unakuwa na amani. Unakuwa na amani na utulivu kwa sababu unajua nini kinafuata, nini kinatakiwa kiimbwe. Na ndio maana ukisoma kwenye huu uratibu mkuu ambao nimeutaja sana ili muendelee kufahamu wa misale ya Kiroma 366 unazungumzia juu ya nyimbo namba 366 na 367. Sasa unasema hivi, nyimbo zilizopo katika kanuni ya misa haziwezi kamwe kupewa mbadala. Mathalani, mwana kondoo wa Mungu haiwezi kubadilishwa kamwe na wimbo mwingine wowote. Umeona? Au mtakatifu ukaweka wimbo mwingine, au kwenye utukufu ukaweka wimbo mwingine. Naona?
Kwa hiyo kumbe kama wimbo wa mwanzo una maneno haya, maana yake yafuatwe yale. Sasa hili ni kanisa linazungumza. Lakini utakuta sasa wakati mwingine namna ambavyo tunavyochakachua, tunavyoharibu kwamba nyimbo zilizopo katika kanuni ya misa haziwezi kamwe kupewa mbadala. Mathalani Mwanakondoo, hii wametoa tu mfano, lakini nyimbo ngapi? Haya, huo wimbo wa katikati ni mara ngapi tunauchakachua? Ndio maana tumesisitiza daima kama watu wanashindwa kuimba isomwe na yale mabeti yake yasomwe, na kama ikiimbwa imbe kwa kuburuzwa, kwa kufuata mstari kwa mstari vizuri kabisa, ili neno la Mungu hilo ambalo ni endelevu liendelee kugusa mioyo yetu, kwa sababu ile Zaburi ni neno la Mungu, ni kitabu kimojawapo cha vitabu 73 katika Biblia ya Kikatoliki. Sasa unapoyaondoa, maana yake namwambia Mungu hapo ulikosea, ili nalitoa. Wewe Mungu haujui kuimba kuliko mimi, kwa hiyo aliende vizuri na uimbaji, ili naliweka pembeni, ili alifai naliweka pembeni. Sasa kweli hapana. Kwa hiyo alafu na 367 inasema mintarafu kuchagua nyimbo zilizopo kati ya masomo, vile vile nyimbo za mwanzo, matayarisho ya vipaji na komunyo zishike kanuni zilizowekwa mahali pake, na hizi nilizieleza. Kuna tukio nimeshasema, kwa mfano wimbo baada ya kukomunika ambao ni wa shukurani, pale tulieleza kuna ukimya mfupi, alafu wimbo wa masifu unaoeleza tukio lenyewe. Sasa unakuta nilieleza kwamba kwenye jubilei, jamani, kwenye sherehe yoyote ile ambapo tunapomtukuza, labda mimi Padri Ruziga nimetimiza miaka 25 ya upadri. Siku hiyo kwenye zile nyimbo mimi sipaswi kuimbwa kwa kutukuzwa. Kwa mfano kwenye wimbo wa shukurani unaanza kuimba hongera Baba Ruziga, umetimiza miaka 25. Mungu akubariki, akujalie baraka njema, uendelee kutunjirisha. Watu wako wanashangilia. Sasa mimi sio lengo la lile adhimisho. Mimi pamoja nanyi tunaunganika kumshukuru Mungu kwa kunifanya padri na kuweza kufikia miaka hiyo 25. Kwenye wimbo ule baada ya kwenye kushukuru, hatumshukuru Ruziga, tunamshukuru Yesu aliyetupatia mwili wake na damu yake. Sasa huyu sio yeye, na yeye anamshukuru Yesu kwa kumfanya kuwa padri, na wakati huo na yeye anamshukuru Yesu kwa kupokea komunyo, kwa kula ile karamu. Sasa unakuta wimbo na wimbo huo, basi naona na watu ndio napo ndipo watakaposhangilia, tofauti na kwamba na utashangaa sasa wimbo utakaoimba watu tunakushukuru Ruziga kwa kufikisha miaka 25, watu watasimama na kushangilia na kupiga makofi. Lakini wakaimba sasa hapo wimbo asante Yesu, watu wengine hata waimbi kwanza, wapo tu kimya na kadhalika na kadhalika. Na ndiyo maana wimbo uendane na tukio lake. Shukurani kwa ajili ya Ekaristi, shukurani kwa ajili ya Ekaristi. Nyimbo za kutoa sadaka, sasa kutoa sadaka. Nyimbo sijui za maandamano, sasa maandamano. Wimbo wa mwanzo, wimbo wa mwanzo. Na hayo ndio ambayo nimeendelea kuyasisitiza, na hizo ndio changamoto kuu tatu ambazo nimependa kuziweka mbele yenu kwa upande hii wa sehemu ya tatu katika ujumla wa leo tunapo weka tamati mada yetu hii ya uimbaji katika liturujia. Nikushukuru sana na Mungu akubariki, uendelee kuwa mwimbaji mzuri, mshiriki mzuri, na uimbaji huo kusaidie kupata uzima wa milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.